TRC, shirika la reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Uhali gani mtazamaji, na karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya reli na matukio. Jina langu ni Hemed Mohamed na kusalimu kutokea hapa Fumba, Zanzibar. Leo tutakuwa na mengi ya kukufahamisha katika kipindi hiki cha reli na matukio kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Mojawapo ikiwa ni kama ambavyo unafahamu ya kwamba hivi karibuni shirika la reli Tanzania TRC limepokea vichwa vipya vitatu vya treni ya umeme, lakini pia mabehewa 27 ya treni za kisasa ya abiria. Tutafahamu kuhusiana na hayo, lakini pia tutaangazia ziara ya msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo katika shirika la reli Tanzania TRC na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Lakini kabla ya kufahamu hayo yote, tutaanzia hapa Zanzibar. Kunani hasa? Mpiga picha ni Agustino Bulegea. Karibu sana mtazamaji.
Pongezi kwa serikali kwa kutatua changamoto, kwa kuziongeza reli, ujenzi umepamba moto, reli standard gauge imepambana so kitoto, na reli MGR imefika.
Naam, mtazamaji, na kukaribisha kwa mara nyingine tena, na tukiwa hapa Zanzibar kama ambavyo nilikufahamisha ya kwamba leo hii tutatazama ziara ya mkurugenzi wa habari maelezo, lakini pia msemaji mkuu wa serikali, lakini pia tutatazama mapokezi ya mabehewa 27 na vichwa vitatu vya treni za kisasa za umeme. Lakini kabla ya hapo nikufahamisha ya kwamba tutaanzia hapa Fumba Zanzibar kufahamu mengi zaidi nini hasa ambacho kinajiri hapa. Naungana na mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano shirika la reli Tanzania TRC Bi Jamila Mbaruk, anayo majibu kuhusiana na hapa ambacho kinafanyika hapa. Hongera sana, umependeza.
Asante, tunazidi kuing'arisha Zanzibar.
Shukran. Sawa sawa.
Ehe.
TRC imevuka maji visiwani Zanzibar. Kwa mtu ambaye anasikia hii, kuna mtu anaweza kawa anasikia hii anashangaa tena, TRC treni Zanzibar wapi na wapi?
Na Zanzibar ikoje?
Hebu fahamishe kidogo nini hasa ambacho kimetuleta hapa
Okay. Nashukuru kwanza kupata fursa hii kuweza kushiriki katika maonyesho ya mapinduzi ya miaka 60 ya Zanzibar. Hiki hasa ndicho ambacho kilichotuleta sisi hapa Shirika la Reli Tanzania kwa lengo la kuendelea kuhabarisha umma yale mazuri ambayo yanafanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninaposema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unafahamu nikimaanisha bara na visiwani.
na visiwani?
Na kwa sasa hivi Tanzania iko katika ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo kama Tanzania iko katika ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa, kuna vitu vingi vya kujifunza. Sasa hivi ujenzi unaendelea bara, lakini pia na ndugu zetu wa Zanzibari wana haki ya kuweza kujifunza nini hasa kinachoendelea Tanzania bara. Kwa hiyo kilichotuleta hapa Shirika la Reli Tanzania ni kuweza kuhabarisha umma, kutoa elimu kwa Wazanzibari na hata wale wageni ambao wanapata fursa hii ya kuweza kutembelea maonesho haya ya kimataifa.
Ndio.
Na ukizingatia sasa hivi kwa Zanzibar wamefanya maonesho makubwa. Haya ni maonesho ya kimataifa na hakika haya ni mapinduzi yanaendelea katika visiwa hivi vya Zanzibar. Na ukizingatia tarehe 12 itakuwa ni kilele cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo Watanzania, nikimaanisha kutoka bara na Zanzibari, kuna mengi mazuri ambayo yanafanywa na viongozi wetu wa serikali zetu.
Sawa sawa. Umeeleza vyema kile ambacho TRC inakuja kukifanya hapa. Nafahamu ya kwamba sasa hivi wakati tunaadhimisha miaka hii 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, kwa maana ya miongo sita hiyo, tumesikia hivi karibuni kwamba Zanzibar pia wana mpango wa kujenga reli hapa.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye amefanya kazi kubwa sana hapa na ambayo ukipita kila kona unaweza ukaiona, inaelezeka kabisa, haihitaji kuambiwa kwenye hilo.
Unasikia.
Wananchi wa Zanzibar wanaweza wakawa wana shauku pia na mipango hii ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kujenga reli, na pengine hiyo ikaibua shauku nyingine ya kufahamu zaidi kuhusiana na reli yoyote ile, iwe ni ya MGR iwe ni SGR. Hebu kwa kifupi tueleze ndani ya banda la TRC vitu gani hasa ambavyo huyu ambaye atakayewiwa kufika hapa anaweza akafahamu.
Utakapokuja katika viwanja hivi vya maonyesho ya kimataifa Fumba, utaweza kupata kwanza kabisa kujua, kufahamu historia ya reli. Reli yetu imeanzia wapi? Kwa hiyo ile historia kwa ujumla kuhusiana na reli basi wataweza kuipata. Lakini tofauti na hivyo, shirika la reli Tanzania tunatoa huduma mbalimbali. Tunasafirisha abiria, lakini pia tunabeba mizigo kutoka maeneo mbalimbali. Na Wazanzibari pia wako maeneo mbalimbali, wako kanda ya kaskazini, wako kanda ya kati kwa Tanzania bara, lakini pia wanaweza kutumia usafiri wa reli kuweza kuvusha bidhaa zao na kuendelea na shughuli za kibiashara. Lakini uzuri zaidi tumesema kama Tanzania sasa hivi tuko katika ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa. Wanapofika katika banda la shirika la reli Tanzania katika viwanja vya Fumba Town, Zanzibar, wataweza kupata kujua nini maana ya ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa. Tumefikia wapi sasa hivi na Watanzania lini wanatarajia kupanda reli hii ya kiwango cha kimataifa.
Sawa sawa. Kwa wewe ambaye unatazama na uko katika viunga hivi vya visiwa vya Zanzibar hapa Unguja, ama hata kama unatokea Pemba, sogea hapa ili uweze kufahamu masuala mengi tofauti tofauti kuhusiana na shirika la Reli Tanzania TRC, kama ambavyo umesikia hapa kutoka kwa mkuu wa kitengo cha habari ya kwamba kama utahitaji kufahamu kuhusiana na miradi ambayo inasimamiwa na shirika la Reli Tanzania, utahitaji kufahamu kuhusiana na huduma zinazotolewa na shirika la Reli Tanzania. Na tunapotaja miradi, basi huwezi kuzungumza miradi kama hutauzungumza mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, mradi wa kihistoria hapa nchini Tanzania na wa kielelezo ambao mengi mengi mazuri makubwa yanatarajiwa kutokana na mradi huu mara baada ya kukamilika, hii ikiwa na faida kwa Tanzania kwa ujumla, bara na visiwani. Sasa tumezungumza kwa maana ya kumpa picha yule ambaye anatutazama sasa hivi kuhusiana na TRC hapa visiwani Zanzibar. Naomba sasa tuchukue nafasi hii tusogeze mpaka kwenye banda la shirika la Reli Tanzania, tutazame kwa sasa hivi kunaonekana namna gani na maandalizi yanakwendaje. Karibu sana mtazamaji.
Wale ambao wote wanatamani kufika katika viwanja hivi vya maonesho ya kimataifa Fumba Zanzibar, watakapoingia kwenye lango kuu, baada ya mabanda mawili makubwa, banda linalofuata kubwa na lenyewe ndani yake kuna taasisi ya shirika la reli Tanzania, lakini nje ya banda hilo utaona kuna sehemu nzuri ya kupumzikia. Kwa hiyo unapoingia katika banda hilo, basi banda la kwanza upande wa kulia utakutana na banda la shirika la reli Tanzania. Na utakapofika katika banda la shirika la reli Tanzania utawakutana na wataalamu mbalimbali ambao watatoa maelezo, watatoa elimu kuhusiana na huduma zinazotolewa shirika la reli Tanzania, lakini pia na miradi mikubwa ambayo shirika la reli Tanzania inaifanya. Sasa hivi tunafanya mradi wa ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa. Lakini tofauti na hivyo, tutatoa elimu, wananchi watapata fursa ya kutusikiliza, lakini pia watapata fursa ya kutuona kwa sababu tumekuja na luninga hapa. Kwa hiyo katika ile luninga tutakuwa na fursa ya kuweza kuonesha miradi mbalimbali inayosimamiwa na shirika la reli Tanzania, lakini pia watapata fursa ya kuona huduma zinazotolewa na shirika la reli Tanzania. Na kama watakuwa na maswali yoyote yale, basi wananchi watakaotembelea maonyesho haya ya kimataifa Fumba Zanzibar watapata fursa ya kuweza kuuliza maswali yao, lakini pia watapata fursa ya kuona mfano wa reli ya kiwango cha kimataifa, lakini pia wataziona zile treni za umeme. Kuna zile treni za mchongoko ambazo maarufu sana kwa Tanzania, zinakuwa na vichwa viwili mbele na nyuma, lakini pia kuna mfano wa treni za mbalimbali za mizigo, mabehewa ya mizigo. Kwa hiyo pia watapata fursa ya kuweza kuona. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha sana kama tumewaandalia mazuri zaidi.
Wanasema Zanzibar ni njema, atakaye na aje.
Na aje.
Karibu banda la shirika la reli Tanzania. Sasa ulieleza hapa ya kwamba kuna wataalamu tofauti tofauti ambao wako hapa. Kwa kifupi tu bila kumaliza yote, hebu tupe kwamba umesema kuna taarifa mbalimbali kuhusiana na shughuli za shirika, lakini pia miradi inayosimamiwa na shirika. Sasa katika mgawanyiko huo wa wataalamu hawa, tumehakikisha namna gani kwamba kila ambacho kinafanywa na TRC basi mtu anakipata hapa? Mgawanyiko wa wataalamu hawa wako wataalamu wa maeneo gani gani hivi?
Wataalamu wako wengi. Kwanza kabisa tukianza na kitengo cha habari chenyewe, kwa sababu kitengo cha habari huwa tunafanya majukumu yetu zaidi ni kuhabarisha umma nini hasa kinachoendelea ndani ya shirika la Reli Tanzania. Lakini tofauti na hivyo, tunafanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu zaidi. Kwa hiyo tuna wataalamu mbalimbali, kuna wataalamu wa masuala ya mipango na uwekezaji tuko nao pia, wanaweza wakaelezea zaidi nini hasa shirika la Reli Tanzania tumejipanga kwa ajili ya kuendelea kuleta mazuri na kuyatekeleza mazuri yale ambayo yanaelekezwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tuna wahandisi ambao ndio ambao wanaosimamia mradi wa ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo wahandisi watapata fursa ya kuelezea kile ambacho wanachokifanya kila siku katika maisha yao ya kazi. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya wataalamu ambao tuko nao katika banda letu la shirika la Reli Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha Watanzania wanaotamani au wale ambao wanajaribu kuhisi labda niende au nisiende, waweze kufika katika viwanja hivi vya maonyesho ya biashara Zanzibar, lakini pia wasikose kufika katika banda la shirika la Reli Tanzania kwa sababu tumewaandalia mengi mazuri zaidi.
Mtazamaji, tutaendelea kukufahamisha kuhusiana na mengi ambayo yanafanywa na shirika la Reli Tanzania TRC, tukiwa hapa katika banda hili la tamasha hili la biashara hapa Zanzibar likifanyika katika viwanja hivi vya Fumba visiwani Unguja, na banda ndio kama unavyoona hapo. Tulikuwa na mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano shirika la Reli Tanzania TRC Bi Jamila Mbaruku, lakini pia katika maonyesho haya tuko na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa.
Kwanza tunashukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutupa nafasi hii na sisi tukashiriki. Unaona kuna mabanda mengi sana na taasisi mbalimbali. Sisi ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo katika maadhimisho haya nafikiri ni kuna uhalali wote wa kuja kushiriki. Lakini jambo ambalo la msingi kabisa, na nafikiri history ambayo watu wengi hawaifahamu, kwamba basically reli ilianzia Zanzibar. Kwa unapotaka kujifunza historia ya reli ndani ya taifa letu, huwezi ukaacha kuanzia Zanzibar. Kwa sisi kwa shirika la reli ni nyumbani huku ndio tulikoanzia. Then baadaye tukaenda Tanga kuona Usambara railway ile, then tukatapakaa nchi nzima. Lakini huku ni nyumbani, na sisi siku mbili zilizopita nafikiri ametupa nguvu sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Nafikiri amesema matarajio ya serikali kwa wananchi kwamba ana mpango wa kurudisha reli hapa. Na sisi kama shirika la reli, kutokana na uzoefu wetu, naamini kabisa Mheshimiwa Rais Samia tutashiriki katika labda hiyo feasibility study au katika kutoa mawazo namna ya kwenda. Lakini ni kitu kizuri kwa sababu unapoona kwamba reli tunapanuka, tunakuwepo Zanzibar hapa, sasa unapopanuka maana yake una fly, si ndivyo? Kwa hiyo tuwashukuru sana viongozi wetu kwa sacrifice hiyo kubwa, lakini ina maana kubwa sana tutakapomaliza ujenzi huu. Kuna wakati nilikuja hapa nikaulizwa maswali na Zanzibar hapa kwamba sasa standard gauge kwa Zanzibar mbona hatuelewelewi sisi? Nikawauliza, kwani hebu niambieni mchele mnapata wapi? Mwingine akasema Morogoro, mwingine akasema Igunga, mwingine akasema Mbeya. Sasa ndio maana ya hiyo. Kwa maana yake ni kwamba ile multiply effect yake ni kubwa. Kwamba tukishusha gharama za usafirishaji, hata bei ya mpunga hapa Zanzibar, ya mchele hapa Zanzibar itashuka. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunazungumzia, ni kitu cha kitaifa. Ni kitu ambacho kinatuhusu sisi sote.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, maonesho haya pamoja na viwanja hivi vipya vya maonesho hapa Fumba yalizinduliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, ambapo ndio kama ambavyo nashuhudia hapa ndio anaondoka katika viwanja hivi. Na wakati akihutubia hadhira ambayo imejitokeza katika hafla hii ya uzinduzi, Dr. Mwinyi alipata kueleza lengo hasa la maonesho haya pamoja na faida ambazo zimeweza kupatikana katika kipindi hiki cha muda mfupi tu kabla ya kuanza kwa maonesho, kwa maana ya wakati wa ujenzi wa eneo la maonesho, lakini pia katika kipindi hiki cha maonesho kwa wakazi wa maeneo jirani na hapa.
Lengo kuu kama ilivyotanguliwa kuelezwa ni kuweza kuwapatia wafanyabiashara fursa ya kuonyesha na kuuza bidhaa zao na huduma wanazozitoa, pamoja na wananchi kupata fursa ya kubadilishana uzoefu wa kibiashara. Aidha, maonyesho haya yana lengo la kutafuta wanunuzi wa bidhaa na huduma mbalimbali zinazotolewa na wajasiriamali na wafanyabiashara wetu. Niipongeze wizara kwa kuendeleza maonyesho haya na kuwapatia masoko wajasiriamali ili waweze kutambulika kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo kwa sasa tuna eneo jipya na hivyo ni wajibu wetu hasa wizara kulitangaza vizuri na kufanya maonyesho haya yawe ya kimataifa kwa kutimiza vigezo vyote vinavyotakiwa.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, tuweke kando tamasha la biashara hapa Zanzibar na tugeukie sasa mabehewa 27 na vichwa vitatu vipya vya treni ya umeme ambayo hivi karibuni shirika Reli Tanzania TRC lilipokea shehena hii tayari kwa ajili ya uendeshaji wa reli ya kisasa ya SGR. Zoezi ambalo lilifanyika katika bandari ya Dar es Salaam, lango kuu la biashara Afrika Mashariki na Kati. Na kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika Reli Tanzania TRC Mhandisi Machibya Shiwa alikuwa hapo kwa ajili ya mapokezi ya vifaa hivi na kutueleza mawili matatu ama kadhaa kuhusiana na mzigo huu wa vifaa vya uendeshaji vya reli ya kisasa ya SGR.
Leo tumekutana hapa kwa kuwahabarisha juu ya ujio au mapokezi ya vichwa vitatu vya umeme, vichwa vitatu vya treni za umeme pamoja na mabehewa 27 ambayo huu ni mwendelezo wa vifaa ambavyo vinatengenezwa huko nje Korea Kusini pamoja na nchi zingine kwa lengo mahususi la uendeshaji wa reli yetu ya SGR. Tumepokea leo vichwa vitatu vya treni za umeme na kufanya jumla ya vichwa tulivyopokea mpaka sasa vinne kati ya vichwa 17 vinavyotengenezwa na kampuni ya uundaji treni ya Korea Kusini ijulikanayo kama Hyundai Rotem. Na pia sambamba na hilo tumepokea tena mabehewa 27 miezi Septemba na mwaka huu tulipokea pia bachi ya mabehewa mengine. Sasa inatufanya kupokea jumla ya mabehewa 56 ya uendeshaji wa treni yetu hii ya kisasa ya SGR. Na hapa katika bachi tuliyoipokea leo ina mabehewa ya daraja la uchumi pamoja na daraja la biashara, economy class na business class. Kwenye business class tumepokea mabehewa 13 na kwenye economy class tumepokea mabehewa mengine 14. Lakini kwenye bachi hii ya mabehewa yote yanatengenezwa na kampuni moja inayojulikana SSRT Sanshin ya Korea Kusini, ambapo yakikamilika mabehewa yote yatakuwa jumla ya mabehewa 59 kutoka kampuni hiyo. Sambamba na hilo kama mnavyojua tulipokea kichwa kimoja na kinaendelea na majaribio ya kiufundi. Majaribio hayo tunapopokea hivi vichwa lazima tujiridhishe kwamba hiki kichwa, mifumo iliyojengwa kwenye reli yetu, mifumo ya umeme na njia yenyewe vinashabihiana au vinaweza vikaendeshwa pamoja bila kuwa na changamoto yoyote. Kwa majaribio hayo ya kiufundi yanaendelea na yana stage ya kwanza ambayo ni static ilifanyikia Korea. Sio kwamba tunakufanyia majaribio hapa, kabla ya kukileta majaribio yanakuwa yakiendelea huko Korea, na kikifika hapa kinawashwa, tunakijaza umeme kuangalia kama sasa vifaa vingine vilivyomo vilivyofungwa Na vyenyewe havina changamoto yoyote. Na baada ya kujiridhisha wahandisi wetu wanakipeleka sasa site kwenye njia kukiendesha, kuona kwamba kilomita 160 ambayo tunaitarajia kwenye uendeshaji huu imefikiwa, na pia mzigo unaotakiwa kubebwa, behewa zinazotakiwa kufungwa na zenyewe kichwa hiki kinaweza kikabeba.
Na mtazamaji, wakati haya yanajiri ni kwamba mpaka sasa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kazi inaendelea, na kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro ni zaidi ya asilimia 98.78, tukiwa ndio tunaelekea elekea katika uendeshaji wa reli hii ya kisasa, shauku ya Watanzania. Lakini pia zoezi hili la ushushaji wa vifaa kama ilivyo kwa vifaa vingine ambavyo vimetangulia vya reli ya kisasa SGR, lakini pia vifaa vingine vya uendeshaji wa reli ikiwemo hata reli ya MGR, zoezi hili limekuwa likifanyika kwa ushirikiano mzuri kati ya shirika la Reli Tanzania TRC na mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA. Hapa namkaribisha mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Bwana Mrisho Mrisho akizungumza kwa jinsi ambavyo wamekuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa.
Sisi tuna furaha kwa sababu bandari kazi yetu kubwa sisi ni kuhudumia meli na kuhudumia shehena. Sasa leo tupo hapa ni tukio maalum la ushushaji wa mabehewa pamoja na vichwa vitatu, mabehewa 27, vichwa vitatu. Hii meli imeingia juzi, tumeanza kazi siku hiyo hiyo hadi jana na leo asubuhi kuna mabehewa takriban 16 tayari tumeshayashusha. Tuna furaha. Kwa nini? Kwa sababu sisi kuwa sehemu ya kuhudumia shehena ya TRC kwetu pia ni furaha, kwa sababu ni miradi ya kielelezo. Haya mabehewa mnayoyaona ni sehemu tu ya shehena kubwa ya TRC ambayo sisi bandari ya Dar es Salaam tumeihudumia.
Na mtazamaji, mara baada ya kutazama kuhusiana na ushushaji wa mabehewa 27 mapya ya abiria kwa ajili ya reli ya kisasa SGR pamoja na vichwa vitatu vipya vya treni za umeme, sasa tupate nafasi ya kugeukia kwingineko, na utafahamu ya kwamba zoezi hilo ni moja kati ya ishara ya kuashiria ya kwamba tunaelekea sasa mwishoni mwishoni katika hatua za ujenzi na hatimaye kuelekea sasa katika uendeshaji wa reli ya kisasa ya SGR, jambo ambalo limekuwa likisubiriwa na Watanzania wengi. Hili pia limesukuma ziara ya kwanza kabisa ya msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo katika shirika la reli Tanzania TRC ndugu Mobhare Matinyi, ambaye pia alipata nafasi ya kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kwa stesheni ya Dar es Salaam, ambapo akiwa hapo alipata nafasi ya kutazama maeneo tofauti tofauti, kutazama tu maeneo tofauti tofauti ya jengo ikiwemo kituo ama chumba maalum cha kuongozea treni, na hapo alipata maelezo kuhusiana na namna ambavyo uendeshaji wa treni za kisasa utafanyika. Lakini awali alianza kupata maelezo ya utendaji kazi wa shirika, lakini pia mwenendo wa utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kwa awamu zote mbili, awamu ya kwanza ya Dar es Salaam mpaka Mwanza na awamu ya pili ya Tabora mpaka Kigoma. Hii ikiwa ni mtandao wa zaidi ya kilomita 2100 za reli ya kisasa, mtandao mrefu zaidi wa reli ya kisasa barani Afrika. Ndugu Mobhare Matinyi tulipata nafasi ya kuzungumza naye na kutueleza miongoni mwa malengo ya ziara hii.
Lengo kuu la ziara yangu hapa makao makuu ya shirika la reli Tanzania ni kuja kuona maendeleo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR pamoja na maendeleo ya maandalizi ya kupata injini pamoja na mabehewa ili hatimaye usafiri uanze kwa abiria na mizigo kama ambavyo tunatarajia na kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alisisitiza juzi kwamba kufikia Julai tuwe tumeanza kupata huduma hizi. Kwa hiyo niliona ni vyema nije niangalie maendeleo na nipate taarifa ziko namna gani ili hatimaye ni wajulishe Watanzania kuhusu maendeleo ya mradi huu muhimu kwa uchumi na maendeleo ya nchi yetu.
Mtazamaji, utakumbuka ya kwamba hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo ya mpaka kufikia mwezi Julai mwaka huu wa 2024 shirika la reli Tanzania TRC lihakikishe ya kwamba huduma za usafirishaji wa abiria kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa reli ya kisasa SGR zianze rasmi. Mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali ndugu Mobhare Matinyi analo la kuzungumza Mbele ya Watanzania mara baada ya kushuhudia kile ambacho kinaendelea mpaka sasa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR.
Niwaeleze wananchi kwamba ukamilifu wa njia ya reli umefikia katika kiwango ambacho sasa inatosha kwa reli kuanza kufanya kazi kati ya Dar es Salaam na Morogoro, na kwa kiwango kidogo tu kilichobaki kukamilisha Makutopora. La msingi ni kwamba Watanzania wanapaswa kufahamu kwamba hii ni reli ya kisasa inayotumia utaalamu wa kisasa. Kwa hiyo injini au vichwa vinapofika vinahitaji kupata muda wa majaribio ambao kwa kila injini ni kilomita 10,000. Hali kadhalika mabehewa yakifika yanahitaji muda wa majaribio, na kila behewa lazima lifikishe angalau kilomita 5,000. Kwa hiyo kuna muda unahitajika, na yanapofanyiwa majaribio haya kuna vitu vingi vinapimwa, mfumo wa breki, kila kitu, mfumo wa umeme, mfumo wa viyoyozi, ili kuhakikisha kwamba huduma zitakuwa salama kwa viwango vinavyostahili kimataifa. Kwa hiyo kuna muda wa kupokea vifaa vyote, injini na mabehewa, na pia kufanyia majaribio mpaka kufikia viwango vinavyokubalika kimataifa na kwa mujibu wa mkataba katika matengenezo na manunuzi ya vifaa hivi.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, mpaka kufikia hapo ndio tamati ya kipindi cha leo hii, ikiwa ni Reli na Matukio ya kwanza kabisa kwa mwaka 2024. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka Fumba. Asante na kwaheri kwa sasa, kazi iendelee.